Ni kama vile tumemfunga Mwarabu, kwa sababu sisi tumecheza na Mwarabu wa Misri tukatoka naye draw ya goli 1-1. Azam wamecheza na Mwarabu wa Tunisia wakamfunga 2-1, na leo wenzetu hao wa Matopeni wamecheza na Mwarabu wa Tanga, Mwarabu wa Tanga akawashikisha adabu. Hii inaonyesha kwamba Mwarabu wa Tanga huenda akawa bora kuliko Mwarabu wa Misri. Ni jambo la maajabu mwenzio kucheza na Mwarabu wa Misri akatoka 1-1, mwingine akacheza na Mwarabu wa Tunisia akafungwa 2-1, Mwarabu wa Tunisia akafungwa 2-1, alafu wewe unacheza na Mwarabu wa Tanga, Mwarabu wa Tanga anakufunga 2-1. Mimi nilisema kitendo walichokifanya cha kuwashangilia Al Ahly ni sawasawa na kula nyama ya mtu. Hiyo dhambi itakuandama popote ulipo. Sasa angalia, sasa hivi wanarudi matopeni walikokuwa, wamejitakia wenyewe. Nyerere alisema hakuna dhambi mbaya kama kula nyama ya binadamu, ile dhambi inakufuata. Ndio nao walichofanya. Hakuna kitu kilituumiza na tukakaa tukaelekeza dua zetu kwa Mungu kama kitendo walichokifanyia cha kumshangilia Mwarabu. Na mimi nilizungumza na chombo kimoja cha habari nikasema, kama wenyewe wameamua kushangilia Mwarabu, basi na sisi tunajua tutafanya nini. Sasa hizi ni mvua za rasharasha. Ligi ndio ingekuwa imeanza, hao wangeshuka daraja. Mimi nakwambia, sema tu ligi ndio iko ukingoni inakwisha, lakini ndio ligi ingekuwa inaanza leo, wangeshuka daraja hao kitenge. Mimi nakwambia, mimi siku zote ni mkweli, mimi sipendi kudanganya. Wana Yanga, mamilioni ya wanachama wa Yanga waliapa na kula yamini na kusema kama huyo ametufanyia hivi, hakuna rangi, hawa matopeni wataacha kuona. Sasa mimi sio maneno yangu haya, ni maneno ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga. Kitendo walichotufanyia, wasipotubu hadharani, basi hii dhambi itawatafuna tu.